Ardhi ni mali, na utani wa kwetu Swahilini eti mali ni shetani, maana haachi kuwagombanisha ndugu na familia kusigana.
Ishafikia mahala watoto wangu na mke wangu wakafikia mahala wakaniona kwamba huyu jamaa ameshauza kiwanja, hela alishakula. Kwa hiyo ikaonekana siaminiki kwenye familia.
Na hii ni baada ya kufuatilia hati kwa zaidi ya miaka 20.
Toka mwaka 99 mpaka mwaka jana, naenda faili imepotea, naenda hivi faili hatulioni.
Wapo walioishi kwenye umasikini wa kutupwa kwa kushindwa kutumia ardhi walionayo.
Sisi tulikutwa kama wakazi wa eneo hili husika la Buswelu. Walipopima wakasema wao hawana hela, watakuja kutulipa fidia. Toka 2007 wakaenda mpaka leo hatukulipwa fidia ya aina yoyote.
Kwa hiyo watendaji walikuwa sio waadilifu, na kuna vitu nilidetect, sijui, sina uhakika kwa sababu hawajaniomba, lakini nilidetect kwamba hapa kuna kitu kinafanyika.
Hawa wote ni sehemu ya asilimia 80 ya migogoro iliyowasilishwa mbele ya mkuu wa mkoa wa Mwanza Amos Makalla mwishoni mwa mwaka jana alipofanya ziara wilaya zote za Mwanza.
Wananchi wanyonge wanakosa haki.
Hii ni miezi mitatu sasa tangu ziara ya mkuu huyo wa mkoa.
Mwezi wa 12 tukapigiwa simu na ofisi ya ardhi mkoa twende. Kwa kweli nashukuru kwa muda mfupi, tofauti na kipindi cha nyuma, kwa muda mfupi tumefanikiwa.
Kupata hati inatupa furaha, inatupa mwanga. Kila mtu amekuwa na mawazo mazuri na furaha.
Kamishna msaidizi wa ardhi Happiness Mtutwa anasema kazi inafanyika.
Hizi kliniki za ardhi ambazo tumekuwa nazo zimetupa nafasi ya kukaa kama wataalamu na kujaribu kutatua changamoto ambazo zilikuwa zinasababisha baadhi ya hati kukwama, baadhi ya hati kutokutoka kwa wakati. Kuanzia mwezi wa 7 mpaka mwezi huu wa pili tayari tumeshatoa hati 4100.
Licha ya kuwanyoshea kidole watendaji wanaokiuka maadili ya kazi, anasema kazi kubwa mbele yao ni kutatua kero za nzengo.
Mtumishi yoyote anayeendelea kujihusisha na vitendo vya kinyume na maadili ya utumishi wa umma, tukipata taarifa zake tunamshughulikia na tunachukua hatua.
Innocent Alois, Azam News, Mwanza.